Lulu, mimi nakujua wewe kama mganga pia na pia ni mfanyabiashara na pia ni mke wa mtu. Na imani hata mashabiki zako wanajiuliza unakuwa unawezaje kujigawa hapa katika kufanya biashara zako at the same time kuwa kama mke nyumbani pia napo kuwa kama mganga kuwahudumia wateja wako na vitu kama hivyo. Watu wanasema Lulu kuna sehemu hapa atakuwa anapitiwa au anazidiwa na vitu kama hivyo. Ni kweli au ikoje?
Yaani hakuna kitu kinachonizidia. Umenielewa? Mimi kwenye uganga na kuwa mganga, nikirudi nyumbani nauza losheni, na hata kama siko nyumbani na kuwa zangu niko wapi? Na kuwa zangu nipo Kilingeni, shughuli za losheni zinaendelea kama kawaida. Na pia mume wangu anaponihitaji jambo liko lele lele. Yaani hakuna cha kunishinda kwa sababu simbebi mgongoni kusema nimempakata kwenye miguu nimnyonyeshe. Sijui tunajigawa.
Unajigawaje? Unajigawaje?
Yaani mimi najigawa kama mwanamke, afu mimi mtoto wa kimaskini nitaanzaje kulinga kusema nimechoka? Mimi sichoki, mimi natoka Kilingeni nimechoka, narudi nyumbani losheni imeisha, naingia mzigoni natengeneza losheni. Natoka hapo naingia jikoni naenda kupika, nikitoka kupika naenda kuoga, nikitoka kuoga mambo mengi. Yaani mimi ukinikuta sipoi wala siboi, ukinikuta nyumbani kwangu in short.
Huenda Lulu watu wanakuona kama dada fulani tu hivi. Hebu tuambie ratiba yako ya siku nzima ikoje? Huenda msichana mwingine akatake serious na maisha, huenda nakuona tu hivyo, lakini yeye huenda anafanya vitu vya kawaida sana.
Mimi ratiba yangu ya siku nzima, cha kwanza, vingine labda naweza nikawa nimevisahau maana ratiba yangu mimi ni ndefu jamani. Cha kwanza nitaamka, nikiamka nitaenda nitaoga, nitaswaki, nitaoga, nikimaliza kuoga, afu sasa hivi nina ratiba ya mazoezi pia. Nitaamka nitaenda kufanya mazoezi na mume wangu.
Mazoezi gani?
Mazoezi ya mwili.
Yaani kufanya
Mwili tu kupungua, yani nimeanza mwenyewe programu kama wiki sasa hivi.
mazoezi unafanyaga wapi labda?
Nafanyia nyumbani, kama leo nimepelekwa, kuna sehemu nimepelekwa kufanya.
Unafanyaga?
Koko leo nimeenda kufanya.
Ndio mkifika hapo mazoezi, yani mnafanya mazoezi ya aina gani mnafanya?
Ya kukimbia viungo, nitafanya ya kukimbia, kutoka kukimbia nafanya ya viungo. Umenielewa? Baada ya hapo ndo nitarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nitaoga, nitampikia chai mume wangu. Nikishampikia chai akishakunywa, mimi nakuwa sinywi chai. Akishakunywa natoka naenda zangu, tunaenda Kilingeni. Toka Kilingeni tunashughulika na wateja, mume wangu anapikia wateja chakula. Si umenielewa?
Eh?
Mume wangu mimi anapikia wateja chakula, mimi nikiwa naendelea bado na kazi za Kilinge. Wateja sisi Kilingeni kwetu wanakula chakula chetu. Umenielewa? Baada ya kumaliza kazi za Kilingeni tayari nasafisha Kilinge tayari, haya narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani haya tunakuja tunaendelea na shughuli zangu nyingine za losheni.
Mume yuko pembeni hapo.
Mume yuko pembeni hapo, au pengine mume anatoka anaenda gym kwenye mazoezi, au anatoka anaenda kwenye shughuli zake nyingine. Mimi naendelea na shughuli zangu. Nikimaliza kutengeneza losheni naingia kupika. Nikitoka kupika naingia kuoga. Kuoga najipulizia pulizia mambo yangu pambe. Namsubiria mume ale kama aje, kama kawaida tunapakua chakula tunakula. Namlisha mume wangu akishiba, haya anaenda kulala, mimi naenda namlaza, nambembeleza mume wangu. Si umenielewa? Namlisha chakula kwanza anashiba. Nikishamaliza kumlisha naenda kumbembeleza ndani alale. Akishalala ndo na mimi nakuja kula, nikimaliza kula tayari naenda kwa mume wangu.
Hivi katika ratiba yote ulioniambia hapo siku nzima mume wako anakuwa pembeni, hujaniambia kama yeye anaenda kazini au hii ikoje labda?
Unakumbuka hapa nimekwambia hivi, tukisharudi nyumbani, yeye ananirudisha nyumbani, yeye anaenda gym, au kama siku hiyo ni siku ya kazi yake anaenda kwenye kazi zake, maana kazi zake ana siku na siku.
Unakuwa mnaenda wote kwenye kazi zao.
Umenielewa? Mume wangu ana kazi zake jamani nyingi, afu mume wangu pia na mume wangu pia ana biashara zake pia anauza.
Huenda mtu Okay.
Si zile dawa za nguvu za kiume.
Ah, kumbe unajua mnafanya kazi moja kwa hiyo.
Mume wangu ana dawa zake, anauza dawa za nguvu za kiume, anauza dawa za kisukari, pressure, vidonda vya tumbo.
Na ni mganga pia kama wewe.
Sio mganga. Mimi ndo mganga. Ila mume wangu zile dawa anauza, yani dawa zake. Ila yeye ni mimi si mke wake. Kwa kuna vitu ananisaidia pia kwenye mambo ya uganga, yani kama msaidizi. Si umenielewa? Kwa hiyo ukinikosa mimi unampata yeye. Siku nyingine mimi sipo, mume wangu kama kawaida unakuja Kilingeni, kuna vitu tayari anavijua, anaweza kukutibia. Uwezi kuja pale Kilingeni mimi sipo, unaumwa tumbo limekukamata, akakosa kukusaidia.
Hivi dada Lulu, unaamini ile kauli ya wanawake wanasema kwamba hakuna mwanamume asiye chiti?
Naamini. Wa kwanza mume wangu.
Eh?
Wa kwanza mume wangu.
Kwamba
Mume wangu achiti. Mume wangu mimi achiti, wa kwanza mume wangu.
acha.
Hii hasa mimi jamani nikudanganya.
Hii poa, ikitokea kwa mfano siku umegundua amekuchiti, wewe utafanya kitu gani?
Nifanye nini? Siwezi kugombana na mume wangu au kuachana na mume wangu kwa sababu ya chiti ya siku moja. Siwezi hata siku moja kwanza. Siwezi. Kwanza nitamshangaa mtu ambaye anagombana na mume wake au anaachana na mume wake kwa sababu mume wake kamchiti. Wewe unafanya makosa mangapi mume wako hayajui? Maana wanaume wanakuwaga wanachiti ndio wanabamba kwa sababu sisi tunawafuatilia sana. Sisi wanaume kuaga sisi hawatufuatiliagi hivyo. Kwa sisi tunaga kazi za kufanya. Yaani una kazi ya kumfuatilia mume wako, unamfuatilia mume wako mpaka unakuja kukutana nacho ambacho kinatakiwa wewe akikuhusu mpaka kinakuhusu.
Watu wanasema kama umemroga hivi mume wako ndio maana unajiamini sana kwenye kuongelea au kumsifia na vitu kama.
Hapana, mimi mume wangu sijamroga, ila mume wangu ni mtu ambaye ananipenda sana na mimi nampenda sana, kwa hiyo tunapendana.
Kwa muda wa kurogana hapo, mkipendana mnakuwa hamwezi kurogana. Mara nyingi wanaume wanaorogwa ni wale wanaume wasiotaka kutulia kwenye ndoa yao, kwenye mahusiano yao. Lazima wakutane na hicho kitu. Lazima wakutane na dawa kwenye kuoga, wakutane na dawa kwenye chakula, wakutane na dawa sehemu nyingine huko isotajika jina. Yaani lazima wakutane na dawa.
Wewe ushawahi kumwekea mume wako dawa yoyote?
Si nimekwambia siwezi kumwekea kwa sababu nampenda. Na yeye ananipenda sana. Hivi mwanamume ananipenda sana kweli, nimwekee dawa ya kazi gani?
Acha.
Jamani, sasa atakuwa zezeta sasa.
Kwa hiyo pale mkavu, yani pale ni mapenzi tu, hamna chochote.
Yaani pale ni mapenzi, mimi mapenzi, mapenzi na mahaba mama. Yaani kanishika, nimemshika, tumeshikana mama, tumeshikamana. Yaani ukituona sisi tuko wawili kama matwins.
Sawa, dada Lulu, naomba nikuhamishe kidogo. Tukiachana na issue ya ndoa yako. Unajua kuna jambo lilitokea hapa juzi kati hapa kwenye mitandao ya kijamii likaenda huku likavuma, lakini sikukuona umetolea take yote. Natamani nipate take yako. Moja ya interview ilifanywa na Juma Lokole na kuweza kuongelea issue ya Gray kurudi kwa Wema Sepetu kuwa marafiki tena. Watu wakaja na mambo mengi kwamba oh, Gray alishaokoka, imekuwaje tena kurudi kwa Wema? Lakini Wema, nani Gray mwenyewe akaongea kuna sababu ambazo zimfanya mpaka awepo pale, huenda labda ni Mungu amempeleka na vitu kama hivyo. Take yako wewe ni ipi baada ya kumuona Gray amerudi tena kwa Wema na urafiki umerudi tena kuwa mkubwa tu kutokana na story zote ambazo zilikuwa zimetokaga before? Wewe kama take yako labda ni ipi?
Kwani ukiokoka au ukiwa una dini sana unatakiwa uachane na marafiki zako wa karibu au? Mimi nataka kujua kwanza. Kwa mfano ule sika nanili tatizo sikuokoka, sikaokoka.
Kaokoka ndio.
Kwa hiyo mtu ukiokoka ndo unatakiwa uachane na marafiki zako wa karibu. Au kule kurudiana na au kwenda kwa Wema kuna shida gani?
Hapo nakuwa nashindwa.
Yani ya Gray kutoka Wema kaishi naye miaka yote kamsaidia vitu vingine ambavyo sisi hatujawahi kumsaidia.
Watu wanachukulia labda Wema ni msanii, mambo ya kidunia, Gray kashaingia kwenye mambo ya Mungu kamrudia.
Nasemaje? Yani kama kaenda sio kwa ubaya. Yani kama kaenda sio kwa ubaya, basi hamna shida. Yani kama sio kwa ubaya, kwa sababu wewe unapokuwa umetoka kwenye kundi lazima na wewe uhamasishe wenzio watoke. Unaona, pengine kaenda labda ameenda kuongea naye amhamasishe huko alipo atoke aingie kwenye kundi hili huko kwa sahihi, utajuaje?
Kwamba Wema okoke.
Pengine anaenda kumhamasisha aokoke awe mwokovu kama yeye. Wao wanaimba kwaya kanisani, waache na nyimbo za kidunia. Wawe wanasali na kuomba, tukipata mapepo, watu wakipata mapepo wanawaombea, utajuaje? Kwa sababu usimjaji mtu kwa vibaya. Maana wewe unaweza kumjaji mtu kwa vibaya, kumbe mtu wa mabaya hana nayo. Yaani kama kaenda kihivyo, lakini kama kaenda kivingine sidhani kiukweli. Sidhani, na mimi siamini kama wewe ukiwa kwa mfano umeokoka au una dini, basi wale marafiki zako walevi usiwe nao. Unatakiwa uwe nao ili uwaambie kuna maneno fulani ya Mwenyezi Mungu. Kuna moja mbili tatu hivi na hivi, wabadilike kama wewe ulivyobadilika.
Neno la kuwaambia watu ambao walipata mtazamo wa tofauti hasa kwenye hili hapa jambo.
Neno ndio hilo nawaambia, usimjaji mtu kwa vitu kwa kumwangalia. Usimjaji mtu kwa kumwangalia kwa sababu huku nyuma pazia sisi tuna wanaume malijali na tuna wanaume malijali kweli kweli, lakini wanaoyafanya ndugu yangu, wewe nikikwambia uamini. Yaani wewe unamjaji Gray kwa sababu tayari ulikuwa unamjua, alikuwa anafanya vitu hivi vitu hivi. Kuna wanaume wapo mashababi, lakini mama leo shughuli hakuna.
Acha.
Yaani shughuli hakuna.
Na ni mume wa watu.
Yaani ni wanaume za ni mume wa mtu na pengine ameoa wake watatu wake wanne, lakini ameoa bosheni tu, yeye mwenyewe pia mke wa mtu.
Hiyo wanawake wanakuwa wanavumiliaje?
Wanavumilia. Wewe jambo ndo lishakukuta, una tayari mtu umezaa naye, utaacha kuvumilia?
Au pesa, wanakuwa wanavumilia kwa sababu ya pesa.
Sio pesa, mengine fedhea, aibu. Hiyo fedhea, aibu, mengine unasema bora umvumilie tu, mfichie makucha mume wako, lakini asilimia kubwa huko kwenye ndoa pia ni kunatisha, hapafai. Yaani huko kwenye ndoa usione watu wanaishi wana furaha na amani, lakini kuna mambo mazito kuliko hayo mnayoyaona. Kwa hiyo hao hao wanaojifanya kuongea kumzungumzia Gray na hao hao ndio walochangia kuharibu watu. Kwa sababu idadi ya hao watu sasa hivi imekuwa ni nyingi kuliko kawaida. Wanaofanya hivyo ni nani kama sio wanaume zetu? Wanaofanya wale watu mpaka wamekuwa wengi ni kina nani kama sio wanaume zetu sisi? Wanaume zetu sisi ndio wanawaharibu watoto wa watu, watoto wa watu wanaharibika sasa hivi wamekuwa kama vile, sasa hivi wao ndio wa kwanza kuwanyoshea watu vidole.
Ni kweli Dalulu unachokiongea na nimependa sana. Natamani nipate take yako kama ungekuwa dada, upo katikati ya Paula na Faima. Ungeongea nini juu ya wanawake hao wawili ambapo kuna hizi scenario ambazo zinaendelea kwa mitandaoni, mara huyu inasemekana kamuomba msamaha, yani wakikutana kwenye sherehe wanapigana vikumbo, kama kuna kitu fulani ambacho kimzizi cha fitina ambacho hakijawahi sawa, lakini ukiangalia kwa upande wa pili wanaume zao kama maisha yanaendelea vizuri hivi. Kama ungekuwa dada ungeongea kitu gani labda kwa hawa wasichana wawili?
Yaani sisi wanawake tuna chuki sana, sisi wanawake jinsi tulivyo. Wanaume wakigombana hapo hapo wanapatana hapo hapo. Yaani sisi tukipishana kauli kidogo tu, yaani mtoto wa kike achelewe kuchukua sumu kumwekea mwanamke mwenzie akafa. Yaani sisi ndo tulivyo. Sasa mimi napenda kuwashauri kitu kimoja. Kwa sababu gani? Maisha yanaendelea.
Kwa sababu mnaona wanaume zenu kama hivyo wamepatana, wanaume zenu wana furaha, wana amani. Nyinyi wanawake, yule ana mume wake, huyu ana ndo yale yale. Wewe una wako, mimi na wangu, tunagombania nini? Haina haja ya kugombana, haina haja ya mabifu, majilas, kuna vitu vingi, kuna watu wanawahitaji, kuna makampuni yanawahitaji muwe pamoja mfanye kazi, wanashindwa kuwapa kazi kwa sababu tayari huyu ana bifu, huyu ana bifu, mkikutana mnagombana, haipendezi. Alafu hizo sio vitu vyenu nyie, vitu vya uswahilini huko. Kwa watoto wa Kiswahili ni wenye hivyo vitu.
Faima na Paula sio vitu vyao kutokana na status zao.
Yaani sio kwa mimi ninavyowaona, yani sio vitu vyao. Yaani hivyo vitu wangewachia wale watoto wa Kiswahili, wale wa Kiswahili. Wao wengi kwa sababu wana majina tayari wameshajibrandi, wangedili kufocus kufanya kazi, huyu atoe brand, huyu atoe brand, huyu wafanye kazi zao, maisha yao yaendelee, wasomeshe watoto wao, vitu vingine viendelee. Wanachogombana wanagombania nini? Kitu gani wanachogombania wao? Huyu tayari uko na wake, huyu ana wake, kitu gani? Wanataka nini? Au hawaja move on tuseme?
Labda haja move on, kuna mmoja hapa hisia bado kama zipo.
Kwa sababu wewe kama tayari wewe uko na mtu wako, huyu na mtu wake, mnachogombania nyie mnagombania kitu gani? Tayari watu mna majina, ni mfano nyie kioo cha jamii. Nyie mkifanya vitu hivyo watu wengine watafanya nini mwakataze? Mimi nashauri bwana hivyo vitu waachane navyo, waendelee na mambo mengine hata kama wasiwe karibu. Lakini ile salamu poa poa fresh fresh basi imeisha, watu watoto wadogo wale.
Sawa. Dada Lulu, watu wanasema kwamba Kiredio kitu ambacho kwa nakifanya kama karma hivi kimemrudia yeye mwenyewe. Baada ya story kusemekana kwamba penzi lake lipo kama shetani kaliingilia kati yeye na bibie Vidola. Unaweza ukamshauri kitu gani Kiredio kwa wakati huu hapa ambapo inavyosemekana na skendo nyingi zilitembea hapa mitandaoni kwamba huenda siku moja ikatokea Kiredio akapokonywa mpenzi bila yeye mwenyewe kuamini? Unaweza kumwambia kitu gani Kiredio?
Kwani kapokonywa mpenzi au?
Kwani hujasikia hii yeye na Vidola mambo yamekuwa sio mazuri?
Mimi saa nyingine nakuaga na mambo mengi, kwa hiyo kwenye mitandao sometimes mimi nikiingia na post vitu vyangu natoka naendelea na shughuli zangu.
Kiredio unamjua lakini na mpenzi wake.
Namjua, sasa nitakosa kumjua jamani?
Yule mpenzi wake yule.
Mpenzi wake pia namjua. Namjua, si msichana mrembo mzuri, piskali imenyooka, flat tummy nini, shepu ya kwenda, rangi black beauty fulani. Namjua.
Watu wakazushia bwana huyu siku moja ataibiwa huyu.
Kwa kuibiwa sidhani bwana, labda kiki, lakini kwa kuibiwa sio kweli. Sio kweli. Labda wameamua tu wenyewe kukaa kaa hivi mbalimbali, kwanza waone watu wataleta attention gani, ili watu waingie kwenye mfumo tu basi. Unashangaa mtu kavalishwa pete hii hapa, watu tena kimya, aibu yao aibu yetu.
Hivi ngoma ya Darasa la Saba ya Mbosso, ile story yake wewe ina relate kwako kwa vyovyote ukikumbuka Darasa la Saba?
Imenigusa hapa, natamani mpaka nilie, sababu ndio mume wangu nilikotoka naye.
We.
Sasa wewe unabwata una
Unatuigizia.
Mume wangu nimetoka naye, tumesoma wote mume wangu. Sema yeye amewahi kumaliza. Umenielewa? Kwa ile ngoma inanikumbusha vitu vingi sana kwenye darasa la 7.
Wewe mlikutana shule ya msingi au?
Tumekutana shule ya msingi wakati mimi yeye mume wangu yuko darasa, mimi naanza la kwanza, yeye yuko darasa la 4. Umenielewa? Lakini kuna picha tuko nazo. Kwa hiyo issue ya darasa la 7 inanikumbusha vitu vingi kwa sababu ndo mume wangu nimetoka naye huko.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau kabisa katika mapenzi yenu ya kipindi kwa shule ya msingi? Wewe na mume wako ambaye unatuambia mpaka sasa hivi uko naye tangia wewe shule ya msingi mmesoma wote. Huwezi kulisahau.
Yaani tukio ambalo siwezi kulisahau. Matukio mengi lakini siwezi kukumbuka. Ila matukio ni mengi kuliko kawaida.
Kwa hiyo michezo ile kuandikiana.
Labda kupigwa, yani nilikuwa napigwa nyumbani kwa ajili yake. Napigwa, lakini yeye hajawahi kukata tamaa wala nini. Maana tumekutana na masekeseke mengi mimi na huyu mume wangu. Maana si unajua mambo ya utotoni utotoni. Kwa hiyo nilikuwa napigwa sana kwa ajili ya kwake yeye.
Hivi nakumbuka Diamond ali comment kwenye moja ya posti yako na ulifurahi sana kipindi kile.
Ndio. Nilifurahi mpaka nikafanya sherehe.
We.
Nilifanya sherehe mbona kubwa. Kwa ajili ya comment na nimetengenezea kibango.
Comment tu ya Diamond. Hivi kwa nini labda ilikuwa hivyo, labda mtu ambaye anajiuliza?
Sisi kutegemea, sijawahi kutegemea kama msanii mkubwa kama yule atakuja kunicomment mimi kwangu. Sijawahi kutegemea mimi hata siku moja.
Unakumbuka hapa juzi kati hapa kuna story ilisemekana kwamba ex wa Diamond dada Rita yule kama alipigiwa simu na shemeji yake mdogo wake Ricardo Momo Santos. Na akawa anaongea kwamba akawapostia kabisa bwana kina Diamond kama msinitafute. Yaani kama mtu mzima Diamond alikuwa anataka kurudisha majeshi au karibu fulani alikuwa anautafuta. Nikajiuliza Lulu White inakuwaje hapa wakati ni mtetea kabisa wa mahusiano ya Diamond na Zuchu. Sijui kwanza lile uliliona kwanza kwenye mitandao? Na dada Rita alipopost alikuwa anaongea na shemeji yake Momo.
Mimi kama yani kulisikiliza sijasikiliza kiukweli, lakini nimesikia tu kama yani watu walikuwa wanamshutumu sana yule dada. Umenielewa? Si unajua mashemshem wanafiki siku zote wanajulikana. Mashemeji mawifi wanafiki. Sio shida zao kupigisha shoti wewe uachike.
Yaani sio shida zao. Kwenye ndoa yako ukisema ndoa yako ishikiliwe na mawifi na mashemeji, utakuwa hauna ndoa. Kwa sababu dakika mbili mbele, yani wewe atakusifia shemeji yangu, unapendwa na kakaangu, si unafanyaje unafanyaje, akitoka kwa yule pia yule pale apendwi, amekaa sijui kitu gani gani, mashemeji ndo zao. Au mawifi ndo usiseme. Yaani ukitaka kujua mawifi wanafiki wanamtoa mtu kwenye ndoa, unaingia wewe afu yule mtu aliyotoka kwenye ndoa anawasiliana naye kama kawaida. Kwa hiyo mara nyingi vitu kama hivyo ni vya kupuuza tu. Yaani mimi naona vya kupuuza tu yani.
Kwa hiyo ushauri wako kwa Zuchu kabisa.
Yaani mimi ubalake yeye lisiachanishe, yani asiachanishe ubalake kwa sababu tu eti shemeji kaongea na mtu fulani sio kitu fulani kitu fulani, sio kweli. Yeye angalia anapendwa vipi? Anapendwa vipi na mume wake? Anapewa mahaba gani na mume wake, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Huyo wa kwako wa kwako wewe. Uko nje ataenda atatoka tu atarudi, ni kuku wako, banda ni la kwako wewe. Hata zurula ikifika jioni mama anarudi kwenye banda lake kama kawaida. Kwa asija kateteleshwa tu na watu wapita njia, akawapa watu ya kusema jamani. Kuna vitu vipo vitatokea vikubwa zaidi, hivyo ni vitu vya kupita. Afu yule pale ni msanii mkubwa. Umenielewa? Yule ni msanii mkubwa, ni ndoto ya kila mwanamke. Kila mwanamke anatamani awe na yule mkaka.
Hivi kuna mtu alishawahi kuongeaga mtaani kwamba hivi unajua Diamond akimtaka mwanamke yote hapa Tanzania hawezi kumkatalia. Hivi hiyo kweli?
Sio yote, lakini sio mimi kwa sababu mimi nitamkatalia tu.
Mbona umesema ndoto sasa kila mwanamke?
Kila mwanamke yote ni ndoto yake. Umenielewa? Kwa hiyo yeye, kwa sababu watu wengi wanamtaka yule mtu. Kwa hiyo watu wengi wanarusha mishale yao. Iwe kwa uchawi, iwe kwa vyovyote. Sijui umenielewa? Iwe kwa pesa, iwe kwa uchawi, kwa kurogwa, kwa kufanyeje, yule anarogwa na wengi. Kwa sababu anapendwa na wengi. Mtu akipendwa na wengi, kila mtu anatumia tekniki zake ili ampate. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ifike stage atambue yuko na mwanaume ambaye ni mwanamume na nusu, mwanamume anayependwa, mwanamume akivaa anapendeza, mwanamume akisema vaa hiki anapendeza, akiingia sehemu watu lazima waache kazi zao za kufanya wamshangae yeye.
Sawa, Lulu White ile hapa la kumalizia. Hivi ishawahi kutokea labda kijana kaja, bwana wewe si mganga, anakwambia bwana mimi nataka dawa ya kupata mshangazi katika kazi zako.
Wapo wengi.
Vijana na hizo dawa unawapa au inakuwaje?
Wapo wengi. Hii sasa nitaacha kuwapa jamani?
Acha bwana.
Hii lazima niwape. Wapo wengi, anakuja Lulu White, nataka dawa mimi nimtengeneze mshangazi wangu atoe maokoto. Na nampa mapenzi yote anayotaka, lakini kwenye kutoa maokoto mshangazi mgumu. Kwa hiyo naomba unitengenezee huu mshangazi atoe maokoto. Au namtaka mshangazi Lulu White, nataka unifanyie dawa nikitoka kwenye mitoko yangu, kwa ninapotoka kuna kuaga na mishangazi lakini hainioni. Kwa hiyo nataka nikitoka huko nimpate mshangazi mwenye hela na wanione wanipapatikie.
Na dawa zinafanya kazi yani kama unavyosema.
Sasa zitaachaje kufanya kazi? Yaani unavyotaka kutengenezwa ndio inavyokuwa.
Acha bwana.
Yaani una mjini nyota. Asikwambie mtu mjini nyota. Yaani kama una nyota wewe utatoka pale, lakini mshangazi atakuwa anakuangalia tu. Hana habari na wewe, hana muda na wewe. Jisafishe nyota yako, ukifika pale mshangazi anachanganyikiwa. Hela ni hela ya kwenda, vinywaji unakaa pale, mtu unakaa wewe uko umeagiza juisi hiyo hiyo na ngongwa na nzi hiyo hiyo. Mshangazi uko kama pale mfiwa, mjane, yuko single. Vijana wenyewe ndo kama nyie, damu changa, damu zinachemka. Yaani wewe ukimkamatia mshangazi umemkamata furukuti. Umekaa pale unatia huruma, mama juisi imejaa minzi ng'ee, mshangazi ndio yule pale kakaa na kuangalia, hataki kuguna wala kukohoa. Njoo ujisafishe.
Vijana ambao wanakuja kufanya kazi, yani kuomba dawa ili wapate kazi na ambao wanataka dawa za mshangazi.
Nao wapo wengi, nao wapo wengi.
Wapi ni wengi hawa?